Sana mpenzi mtazamaji kwenye kile kipindi ambacho kwa kweli kinakuondolea utata wa mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika michezo mbalimbali ya mashindano ambayo tunayarusha hapa ndani ya Azam TV. Leo hii niseme tu kitu kimoja kwamba countdown ya kuelekea kwenye miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho imeanza rasmi. Kuanzia leo tunahesabu siku tatu kwa maana ya Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, kisha Jumapili ndio shughuli yenyewe. Naamini kabisa wewe hapo ulipo umeshalipia kisumbuzi chako na uko tayari kuangalia tutakuletea kitu gani kwenye miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho. Labda nikuibie tu siri, hakuna kitu kikubwa hivyo ambayo tunataka tukuletee, bali tunakuletea yale ambayo tumepitia ndani ya miaka 10 hii, malengo yetu na kadhalika yanayofuata. Kwa hiyo nikuombe tu usiache kulipia kisimbuzi chako na uhakikishe hupitwi na kipindi cha miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho siku ya Jumapili kuanzia saa 1 jioni hapa hapa ndani ya studio za Azam TV. Sasa kama unavyojua, ligi imesimama. Ligi imeisha, wala haijasimama, imeisha actually. Na Kipyenga cha Mwisho huwa hakisimami. Ligi iwe inaendelea au imesimama au imeisha, Kipyenga cha Mwisho kitaendelea kuwepo. Leo katika darasa hii huru kabisa tunakuletea darasa la kutambua sheria namba 12. Faul gani inaadhibiwa kwa sababu gani, na hiyo faul inatambulika kwa jina lipi. Na katika kutekeleza hiyo, siko peke yangu, niko na mwalimu wangu mkongwe kabisa Hemed Mteza pamoja na mwenzangu Hamis Pondamali. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
T-shirt za miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho mshazipata eh?
Tumeshazipata.
Mshazipata eh?
Eh,
Tuombe Mungu, bila shaka mtakuwepo siku hiyo hapa
hamna tatizo, Mungu akipenda tutakuwepo.
inshallah. Na niwaambie tu kitu moja, msije mkakimbia hii studio kwa sababu studio inaenda kubadilika siku hiyo.
Aha.
Inaenda kubadilika. Msikimbie, itakuwa studio hii lakini inaenda kubadilika, na itakachobadilika mtaiona siku ya Jumapili ndani ya sherehe ya miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho.
Kipyenga.
Inshallah.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunaingia darasani moja kwa moja. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuendelea kusalia nasi. Sasa moja kwa moja tunaingia darasani kwenda kuangalia sheria namba 12 inazungumzia kitu gani haswa pale tuna mwamuzi anapotakiwa kuhukumu kosa. Mwalimu, naomba nianze kwa kukuuliza sheria namba 12 inazungumzia nini?
Ndio. Sheria namba 12 inazungumzia makosa na utovu wa nidhamu viwanjani pale.
Ukisema makosa na utovu wa nidhamu unazitofautisha vipi hizo?
Ni vitu ambavyo wachezaji hawatakiwi kuvifanya, viko nje ya taratibu ya mchezo wa mpira wa miguu.
Labda nikuulize hivi. Umesema makosa na utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
Kwa nini zimetenganishwa tukasema makosa na utovu wa nidhamu?
Zimetenganishwa kwa sababu makosa kwenye mpira wa miguu hayafanani. Kuna wengine makubwa, kuna wengine madogo, kuna wengine makosa yanafanywa kwa makusudi kabisa,
Kwa kukusudia.
kwa kukusudia, ambayo ni yanahatarisha maisha ya mpinzani wako ambao unamfanyia hivyo.
Okay. Tunapozungumzia utovu wa nidhamu, labda ni matukio ya namna gani tunaweza tukayazungumzia kwenye utovu wa nidhamu?
Utovu wa nidhamu ni kwamba ni matukio yale ambayo wewe unayetenda hujali usalama wa mwenzako. Baada ya sheria, alafu kuna utovu wa nidhamu.
Mpinzani, tuseme mpinzani wa timu moja kwenda kwa mpinzani wake au hata kwa mwenzake, kwa sababu inaweza ikatokea hata ndani ya mechi tusielewane mimi na mwenzangu, sio
Inaweza katokea lakini hiyo inatokea mara chache sana.
chache sana. Yes, ndio
Lakini hasa ni timu pinzani.
kwa timu pinzani. Okay, so tunapozungumzia utovu wa nidhamu, kiwiko inaingia kwenye utovu wa nidhamu au inakuja kwenye mchezo hatarishi?
Kiwiko ni mchezo hatarishi na inategemeana nguvu ambayo imetumika katika kile kiwiko.
Kwa mfano, naomba nitumie mfano upi? Huu hapa. Hii kwa mechi kati ya Mashujaa na Dodoma Jiji. Hii tunaiweka kwenye fungu gani? Tukio hili.
Ile ni njia ya hatari zaidi, manake kile kiwiko unaweza ukaharibu uso wa mwenzako.
Nahisi ninayo tukio moja baada ya mapumziko inayohusiana na kiwiko. Tutaitizama. Hii tunaiweka kwenye hapa. Kuna matukio mawili tofauti, au sivyo?
Ndio.
Ya kwanza, mchezaji wa Mashujaa amemchezea wa Dodoma Jiji foul, lakini baada ya hiyo foul kukatokea foul ambayo tunaizungumzia ndio hii hapa. Baada ya hiyo foul tunaangalia majibizano kati ya mchezaji wa Dodoma Jiji na wa Mashujaa. Hii tunaizungumziaje?
Labda mimi mwalimu, mimi hiyo nachukulia kama utovu wa nidhamu.
Ndio Hamisi. Hii hapa.
Utovu wa nidhamu kwa sababu baada ya faulo tayari ishafanyika na mwamuzi akawiso kaashiria faulo.
Ndio. Ndio. Okay.
Kilichofuatia pale sasa ni majibizano ya kinidhamu.
Sawa.
Huyu anamputa usoni, mwingine anamrudishia. Na yote haya inaadhibiwa kwa kadi.
Wote wawili walitakiwa kuonyeshwa kadi au mmoja?
Wote kadi. Wote wawili. Angalia hapo, angalia hapo.
Haya.
Ona hapo.
Aha.
Huyo kamsukuma, huyo karudisha.
Ehe. Ehe. Sasa kuna swali la mtego hapa. Ambaye anaingia kwenye majibizano na Ibrahim Ajibu, huyo ambaye amemsukuma mchezaji wa Mashujaa Ibrahim Ajibu, sawa, ametoka kucheza faul. Hii faul inastahili kadi, haistahili?
Foul ni style card.
Hii faul inastahili kadi, sawa.
Style card.
Baada ya faul, Ibrahim Ajibu anaenda kuchukua mpira, mchezaji anaung'ang'ania huo mpira. Ndio kiini cha huu ugomvi, au sivyo?
Ndio.
Ibrahim Ajibu anataka achukue mpira, jazma ishampanda, anaamua kumsukuma yule, naye kuna majibu anayatoa. Tunaadhibu vipi hii kosa? Huyu aliyecheza faul ataadhibiwa mara mbili au mara moja? Na kama ni mara moja, kwa nini aadhibiwe mara moja na ile ya pili asiadhibiwe pia?
Kuna mawili. Makosa mawili yatakapofanyika kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Yeah.
Kosa kubwa miongoni mwa hayo mawili ndio linachukuliwa kwa ajili ya kutolewa adhabu.
Itaadhibiwa.
Na sheria
When two incidents occur at the same time, We penalize the more serious
The offense
offense. Yeah. Sawa. Haya, katika hii which is more offensive, ile foul aliyocheza au hii ya kujibizana na?
Ya kujibishana sio nani, sio kubwa kuliko ile ya mguu aliyocheza. Manake alivyocheza vile foul na ardhi zetu tunavyozijua viwanja vyetu vile, mtu akianguka anaweza kufikia katika hali mbaya kidogo.
Ndio, sawa,
Anaweza kuvunja hata mkono, akaangukia kwenye taya, goti.
yes, goti, yes, sawa sawa. Okay, hii tunaiamuaje? Alafu tunaipa hii foul tunaita ni foul ya aina gani?
Hii foul ni reckless challenge.
Reckless challenge.
Reckless challenge
Unapozungumzia reckless unamaanisha nini?
ni kwamba amefanya yule mchezaji amemtegea yule mpinzani wake bila kujali madhara yatakayempata kama vile alivyoanguka. Ndio maana tunaita reckless challenge.
Okay. Okay.
Hakujali thamani ya yule mchezaji mwenzake.
Sawa. Okay.
Ndio.
Tunaweza tukaipeleka kwenye serious foul play kutokana na jinsi alivyomrukia, kwa sababu ukiona hapa ni tukio ambaye okay, hakumrukia, amemtegea.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo tunaitofautisha hivyo kwamba nguvu ilikuwepo kwa maana ya spidi ambayo walikuwa wanaenda, lakini hakumrukia kwa nia ya kutaka kumuumiza, bali amemtegea bila kujali usalama wa mwenzake.
Wa mwenzake.
Tukio la kumtegea ndio tuseme kwamba ndio tunahukumu kusudio la mchezaji aliyecheza faul.
Tukio la kutegea ndio kusudio kwamba yule asiende kwenye eneo lao kuwashambulia. Ndio maana akamtegea, akapunguza speed, akaanguka.
Mpenzi mtazamaji, nadhani kuna kitu hapa utakuwa umeelewa kwamba tuna foul za aina tatu ambazo tunaziita careless foul, reckless foul na using excessive force foul. Hizi foul tatu kila mmoja ukitaka kumtofautisha na mwenzake unakuta tofauti ni ndogo sana. Hii ni foul ambayo mchezaji wa Mashujaa alikusudia kumchezea mshambuliaji wa Dodoma Jiji ambaye alikuwa anaenda kushambulia kwenye lango la Mashujaa. Kwa hiyo ile nia ya mchezaji ambaye timu yake inashambuliwa ya kuhakikisha kwamba timu yake haitoshambuliwa, anaamua kucheza foul kwa makusudi. Hiyo sasa ndio tunaipeleka kwenye kundi la foul ambazo tunaziita reckless foul, yani foul ambazo mpinzani haangalii, anafanya kwa kukusudia bila kujali usalama wa mwenzake. Nimeweka sawa hiyo mwalimu Hamisi? Au kuna kitu cha kuongeza hapo?
Haipo sawa sawa. Hata hiyo ipo sawa.
Haya, by the way, bado mimi hapa sijamaliza kitu moja. Kitendo cha Ibrahim Ajibu tunaiweka katika fungu gani? Violent conduct au unsporting behavior?
Unsporting behavior.
Tunamaanisha nini ukisema unsporting behavior?
Unsporting behavior kwa sababu ni kwamba mtu akicommit foul lazima mpira uwe mchezoni, na pale umesimama hauko mchezoni.
Ndio, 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 sawa.
Unsporting behavior. Na anakwenda anaonyeshwa kadi ya njano.
Why not violent? Kwa sababu kamsukuma usoni. Kwa nini sio violent?
Ina sio violent kwa sababu ile intensity yake, nguvu yake ile haikuwa kubwa sana.
Jamani, mmemsikia Mwalimu Hemedi anachokisema. Kitendo cha Kuhakikisha kwamba Ibrahim Ajibu alichokifanya ni amemshambulia, ili aonyeshe kadi nyekundu, kunatakiwa kuwepo na nguvu ya ziada.
Ya ziada.
Ya ziada.
Hapa kwenye nani, kwenye mashindano ya FIFA Club World Cup kuna tukio moja lilitokea. Kuna mchezaji wa PSG akaonyesha kadi nyekundu. Alikuwa anakwenda na mpira, alafu mpinzani wake anakuja kwa nyuma, akahama, akawacha huu mpira, akaweka upande wa kushoto, alafu akanyanyua kiwiko, hakupiga sawa, kanyanyua mkono wake. Katika kunyanyua huu mkono, yule mchezaji wa timu iliyokuwa inashambuliwa akaja akajigonga huko. Mchezaji nani akaonyeshwa kadi nyekundu, alikuwa mchezaji wa PSG, akaonyeshwa kadi nyekundu. Mimi niliipinga sana hiyo kadi nyekundu, nikasema no. Na niwe mwazi, ninastahili mimi kupinga kwa sababu yule aliyetoa haya maamuzi kasoma sheria kama nilivyosoma mimi, au sivyo? Kwa hiyo sheria ni zile zile. Kwa uelewa wangu mimi nasema no, hii haikustahili kwa red card. Ili tuiweke kwenye fungu la violent conduct, ni vitu gani lazima tuvizingatie
Violent conduct ni kosa kama serious foul play, lakini serious foul play linafanyika mpira ukiwa within playing distance.
mchezoni? Sawa
Violent conduct ni mpira ambao hauko pale ambako tukio lile limetendwa.
sawa sawa, fine. Pale walikuwa wanawania mpira, nazungumzia ile ya nilitamani sana zile clip ningekuwa naruhusiwa kutumia, ningeileta hapa. Mpira na umiliki mimi, huyu ambaye nimemchezea foul. Foul kwa uhakika nimecheza kwa sababu nimenyanyua mkono, siku strike, sikupiga kiwiko, nimenyanyua mkono hapa, ni kama vile namkera asiwezi kunipita, au sio? Hiyo tunaweza tukaiweka kwenye violent, kwenye nani, kwenye serious foul play.
Hiyo inategemea na opinion ya referee, kwa sababu na distance ya yule mtu wa nyuma
Sawa. Aha.
na yule mtu wa mbele, distance yao ilikuwa aje, kubwa sana au ilikuwa ndogo sana?
Ndio.
Kama ilikuwa ndogo sana, kosa linakuwa kubwa zaidi.
Ilikuwa ndogo. Ilikuwa ndogo. Yeah.
Kama ilikuwa ni mbali kidogo kidogo, ule ukali wa kosa hautakuwepo.
Okay. Ukisema kwamba mbali, umbali kutoka wapinzani wawili au mpinzani na mpira?
Ni umbali ni wapinzani wawili,
Aha, mpinzani na mpinzani.
mpinzani na mpinzani.
Okay. Haya, huyu anakuja yuko nyuma yangu. Anakuja kuni challenge. Mimi nakwenda na mpira. Alafu mimi nahama naweka mkono hii. Au sio? Ili huyu asiwezi kunipisha. Asiwezi kupita. Hapo tutasemaje?
Umemfanyia makusudi na ulijua kinachoendelea na ndio maana ukamfanyia vile.
Yes, nimemblock. Kinachoendelea. Kwa hiyo tutamwonyesha kadi nyekundu.
Anaonyesha kadi nyekundu.
Why wakati hakuna excessive force?
Excessive force.
Yes.
Excessive force itakuwepo katika ile kupiga, kujigonga pale. Akijigonga lazima atabadilisha mwelekeo wa njia na inaweza akaanguka.
Hapakuwepo na speed hiyo.
Tatizo ni kwamba
Speed ikiwa nakimbia ya, kama tuko kwenye mbio ya nani mita 100, speed yake hiyo itakuwa
Labda Labda kwa mara nyingine kwa kuongezea tu, mara nyingi mwamuzi huwa anaangalia action ya mchezaji.
Okay.
Wachezaji wengi sana huwa wana tabia kumuini mwamuzi kwa eneo ambalo alikuwa, engo alokaa na umbali alikuwepo.
Aha.
Sasa kama anakimbia afu mtu nyuma anakuja akakaa mikono yake akiwa akaangalia mbele, bado sisi huwezi kumhukumu kadi.
Ndio. Yeah. Aha.
Ila kama ataangalia afu yani kama akatazama afu kapiga ndio utamhukumu.
Hajamtizama, hakumtizama. Hakupiga.
Ni yellow card. Red card.
Because red card. There is no striking.
Na kama guard sio ya kawaida.
Huyu aliweka something like a guard.
Yule akaja akagonga humu. Nitajaribu kutumia hiyo clip, utaitizama alafu tutakuja kuizungumzia.
Ndio.
Kwa mfano tukio la hapa, tukio la sasa hivi,
Sawa sawa.
Hii hapa.
tukio la Ajibu.
Yes.
Yule mchezaji wa Mashujaa kwa ile foul alofanya ataadhibiwa kadi ya njano. Na ndio maana pale Ajibu wakati yuko chini anamwambia umpi kadi huyu. Lakini bado tena yeye Ajibu akajisahau, akafanya tukio, ona tukio alifanya yeye.
Akamsukuma.
Ona sasa, ona Ajibu hapa alichokifanya hapo.
Yeah. Yeah.
Hapo angalia hapo, angalia hapo. Tayari. Yeye kadi yake inakuja.
Na yeye kafanya hivyo kutokana na majibu aliyopewa na mpinzani wake. Kwa sababu mpinzani wake kautupa mpira mbali.
Naona sasa. Lakini bado sio shambulio bado.
Alafu akamrudia tena akamuondoa.
Sasa
Hapa tunachukua maamuzi gani?
hivi ngoja nikwambie Osman, kufuatana na sheria sasa hivi ni kwamba wachezaji hawatakiwi kumzunguka mwamuzi, na watakapomzunguka kumzunguka mwamuzi kwa tukio lolote lile, ni kwamba
Ndio. Hawatakiwi kumzunguka kama hapa.
unaona
Hapa wachezaji walikuwa wawili. Ishaka akaamua kuwatenganisha Ajib na mpinzani wake. Sawa?
sasa kinachotakiwa Ajibu na mwenzake wale wanaweza wakazungumza na mwamuzi, si wengine. Na mtu ambaye anatakiwa azungumze na mwamuzi ni captain kwa siku hizi, kufuatana na kanuni za sasa hivi ambazo zimekuja ya 12
Ndio. Yeah. Sheria amendment of law 12, ndio, ndio.
kwenye zile notes za nani, philosophy of football imo ndani mle, wameelezea matukio kama hayo kwamba pamoja kwamba captain ni kiongozi wa nidhamu ya timu yake, na yeye tu anatakiwa ni mtu wa kuzungumza na refari, lakini pamoja na hayo lazima uzungumzaji wake uwe lazima wa kinidhamu, na mtu mwingine yeyote hatakiwi kufanya nini?
Ndio. Okay. Okay. Ndio. Ndio. Yeah.
Kuongea na refari.
Kusogelea mazungumzo hayo.
Refari anaweza kuongea na yule mtu aliyofanya tukio au na yule aliyofanyiwa tukio, na eneo lingine
Sawa. Refari ana mamlaka ya kuongea na aliyefanya au aliyefanyiwa.
na aliyofanyiwa.
Lakini
Wachezaji wengine wote akija anaondoka na chuma cha njano.
yellow card. Ngoja nikupe silaha kabisa mwalimu. Alafu tuna note vipi? Tuna hukumu vipi? Tunaandika nini kwenye nani? Unsporting behavior?
Unsporting behavior.
Hivi inabaki kwa unsporting behavior. Tumeangalia haya matukio ambayo yamegusa tukio la Ajib na mwenzake na Ishaka jinsi alivyoisimamia hiyo tukio, na naamini kabisa mpenzi mtazamaji utakuwa umeelewa kwamba sio kusukuma au majibizano huwa refari atakimbilia kutoa kadi nyekundu. Kuna vitu vingi vya kuangalia jinsi Mwalimu Hemed Mteza alivyotuelekeza. Sasa tuje tuangalie tukio hili hapa. Nilisema kwamba ipo tukio la kiwiko nayo hapa. Hamisi, naomba uitizame vizuri hii. Angalia hapa mpira jinsi unavyokuja. Nimeiacha kwanza hapa. Naomba tuwatizame hawa watu wawili hapa. Blue kwa maana ya huyu, alafu nyekundu kwa maana ya hao wachezaji wawili. Sijaweka namba 11 hapa. Hiyo blue ni namba 1 na nyekundu ni namba 1. Hiyo nyekundu ni mchezaji wa timu iliyovaa njano na blue ni ya mchezaji wa timu iliyovaa blue. Sawa? Naomba tuitizame vizuri hii tukio. Alafu Hamisi niambie hapo kuna kosa gani imetokea hapa?
Kiwiko kipo au hakipo? Hamisi, nianze na wewe hii.
Hebu irudieni.
Umeiona vizuri?
Nimeona hiyo. Mara nyingi mpira unapotaka upige kichwa, afu mpira ukiwa uko juu, lazima na nguvu ya mikono itumike katika kuibana, ukifungua ndio usukume mpira.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ule mpira yule beki wa Stein nadhani kawini mpira kaucheza umekwenda. Mkono kuwa kwenye engo yake hakudhamiri, hakuashiri kwamba ulikusudia ugonge upige. Hiyo utapo piga afu ndio ucheze mpira. Lakini yule mpira na mkono wote vimeenda pamoja. Kwa hiyo kiwiko kile kama kipo ni kwa sababu ya
Kweli? Hebu njoo hapa.
lakini sio dhamira ya kupiga.
Njoo.
Hakuwa na dhamira ya kupiga.
Iache kwanza hiyo bendera, kazi yake hiyo bado. Njoo hapa. Ile kamera inatakiwa ikumulike.
Inaangalia.
Sawa eh? Haya, angalia hii tukio kwa hapa. Hapa. Mpaka hapo kuna faulu yote.
Hamna faul yoyote.
Mchezaji wa blue anajiandaa kufanyaje?
Kuruka juu acheze mpira.
Orange.
Anajiandaa kucheza mpira.
Haya. Naomba uangalie vizuri. Labda inawezekana engo uliokuwa unatizama, umeona huo mkono wa orange ulipoenda? Umeenda wapi?
Hii engo sasa nimekaa nimeona vizuri. Hii engo hapo kweli mwana stand kagonga.
Eh? Amegonga, amepiga.
Amepiga. Kapiga.
Mwalimu Cheza?
Engo likaa, engo kwa mbaya.
Haya. Hii tunaipeleka wapi?
Tena ni bora, nasikia ni bora hapo alipokaa. Bora alipokaa.
Hii tukio tunapeleka wapi?
Nasikia mwalimu. Yaani bora hapo alipokaa angekuwa katazamia mbele.
Njoo hapa, njoo hapa.
Angekuwa kani angekuwa kama hapa, si hapa hivi.
Ehe.
Angekuwa hivi, afa karuka hapa hapa akacheza. Lakini yule ameingia hapa. Alafu yeye unaona kwamba yeye aruka juu zaidi na ucheze ule mpira. Kwa vitu viwili wote kwa pamoja amevifanya. Amecheza mpira na bado amepiga.
Sawa. Hii tunaadhibu nini hapa? Is this careless, reckless or using excessive force?
Using excessive force.
Hii ni kosa ya namba, tuanze upya tuitizame vizuri. Tunaweza tukasema kwa sababu ya engo ya referee hakuona ile intensity ya mchezaji wa stand.
Kilichosababisha nadhani angle iliyokuwepo na distance iliyokuwepo. Unaona?
Mbaya.
Okay, tuangalie.
Na angalia distance iliyokuwepo na mbele yake pale palikuwa na mchezaji wa Stand United
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Wa
ambaye alimzuia, na ndio ikawa nafuu kwa Fountain Gate.
Okay. Yake. Sawa. Sawa. Kwa hiyo hii ni incident ya serious foul play.
Foul play.
Au sio? Okay. Haya. Naomba tuje tuangalie bado hapa na matukio 2, 4, 6. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuja kuangalia matukio ambayo yametokea kwenye zile mechi zetu, zile mechi zenye heka heka, tutakuja kuyapitia tena.
Sana mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unaendelea kuburudika na darasa hii ya kipekee kabisa ambayo tunakuletea. Mechi za dabi ni mechi ambazo zinakuwaga na matukio mengi. Sisi leo hatuna interest na yale matukio. Sisi tunataka tuangalie intensity ya foul ambayo inatokea kwenye mechi zingine na mechi za dabi. Tunazihukumu vipi? Kwa sababu unaweza ukakuta aina moja ya foul ambayo imetokea kwenye mechi kati ya Dodoma Jiji na Mashujaa, the similar foul ikitokea kwenye mechi kati ya Yanga na Simba au Simba na Azam au Azam na Yanga, intensity yake inakuwa tofauti kidogo. Tunawezaje kutofautisha nguvu inayotumika kwenye mechi class A na mechi class B na C? Tuende tukaangalie hizo sasa. Taanza na hii hapa. Hatuna nia na sehemu gani foul imetokea. Foul hii iliyotokea tunaiweka kwenye kategori gani? Foul hii ina tofauti gani na ile foul ya mechi ya Mashujaa na Dodoma, ukiondoa position ya sehemu foul ilipotokea?
Reckless challenge.
Reckless challenge. Hamisi?
Hiyo reckless challenge.
Reckless challenge. Kwa nini reckless challenge? Mwalimu, why reckless challenge?
Ni kwa sababu wote wanacheza mchezo wa aina moja, wanatumia nguvu.
Aha.
Michezo yao inafanana, afya zao zinafanana.
Okay.
Na matarajio yao yanafanana.
Okay. Haya. Kuna kitu mimi natamani Abdul Hakim kule nyumbani akiwa anatizama kipindi cha babake ajifunze kwamba kwa nini darasa la baba hii ilisema ni reckless challenge. Kwa nini tunaita reckless challenge? Nini kinafanya tuiondoe kwenye careless tuilete kwenye reckless? Na nini kinatusababisha tubaki kwenye reckless tusiende kwenye serious foul play?
Position ya eneo ambalo kosa lile limetendeka.
Aha.
Yeah.
Okay. Okay. Intention, hatuangalii intention ya mchezaji.
Intention ya mchezaji ilikuwa kuzuia asipitwe na mpira ule.
Kwa intention ilikuwa ni kuzuia mpira.
Intention ni kuzuia mchezaji. Maanake ukimzuia mchezaji maanake nini? Hata kuwa na uwezo wa kwenda kucheza mpira.
Hiyo haitusababishi tuiondoe kwenye careless kuipeleka kwenye reckless.
Na ndio maana tukisema
Intention of the player was not to play the ball. Dhumuni la mchezaji halikuwa kucheza mpira. Alishaona hana uwezo wa kucheza huo mpira.
mpira.
Sawa? Je, namzuiaje huyu mpinzani na anaenda kuleta hatari kwenye lango langu? Acha nimchezee yeye foul. Kwa sababu kama intention was not to play the ball, the second intention is mpinzani asiache. Kwa hiyo anakusudia kumchezea foul. Sio? Hiyo haitusababishi tukaiondoa kwenye careless tukaipeleka kwenye reckless.
Yeah, that is reckless.
Au sivyo?
Yeah.
Kusudio la mchezaji Halikuwa kuuzuia mpira. Kaona kuna hatari, acha nimzuie asiende.
Reckless.
The same alivyofanya Mashujaa against Dodoma Jiji.
Yaani yule pale kwa njia nyingine amesababisha yule ashinde kufanya tukio lake. Kasababisha
Amesababisha,
challenge yake imesababisha hiyo kushinda kucheza mpira.
au sivyo? So ile intention naweza nikasema ndio inatufanya tusihukumu nani, tusihukumu careless, tuje tuhukumu reckless, kwamba amekusudia kumzuia kwa njia
Reckless. Sio halali
isiyo halali, kwa kuvunja sheria za soka, au sivyo?
za mpira.
Kwa hiyo hii tumekubaliana kwamba yeah,
Nani kazi? Kuna kitu umekiongea hapa kabla hujafikia kwenye kudodosa hiyo.
ndio
Ulisema kwamba maamuzi ya mechi ya Singida na Prison
Singida na Prison,
sio maamuzi ya Simba na Yanga.
ndio, yes,
Kumbuka point uliongea. Maamuzi ambayo yatakuwa mechi ya Prison na Singida sio maamuzi ya Simba na Yanga.
yeah.
Kwa pale maamuzi anaingia vitu viwili pale.
Hayo ni maoni yangu mimi, yes.
Naona? Kwa sasa pale ile mechi ukirudi nyuma kidogo nakumbuka mechi ya Tabora na Tabora na Yanga nadhani. Azam. Mtu alikula kadi nyekundu. Nakumbuka?
Okay.
Kwa kosa la mtu wa mwisho akafanya faulo kala kadi nyekundu.
Ninayo tukio nadhani la hii hapa, ninayo tukio la mtu wa mwisho hii hapa, ilikuwa kwenye mechi ya Yanga na Azam, Baka alionyeshwa kadi nyekundu hii hapa.
Kosa Naona kwa sababu alikuwa katikati ya goli, yani ana faida zaidi ya kwenda kumalizia kwenye nafasi ya kufunga.
Aha.
Sasa ile
Nini ulichotaka kubainisha kati ya hii na ile ya Kibu na Job?
yani sababu yangu ambayo nimetaka kubainisha na hiyo ni kwamba maamuzi ambayo yamechukuliwa pale ni kwa sababu ile mechi ilikuwa mkononi kwa mwamuzi na mechi lazima iishe vizuri.
Aha.
Unaona?
Ipi sasa hii
Hiyo ambayo sasa tunataka kuangalia sasa hivi.
kwa maana ya hii hapa, yeah. Hii sio? Aha.
Ego alokaa Kibu
Aha.
na tukio lilipofanyikia ndio imebidi aiamue vile kwamba ni nje na pigo la moja kwa moja lipigwe.
Ndio. Iwe na iwe yellow card.
Lakini kama
Kwa nini hii ilikuwa yellow card na ile nyingine ya Yanga na Azam ikawa red card? Kwanza niambie hii. Kitu gani kingine tukiondoa reckless position ambayo foul imetokea?
mwalimu kwanza mwalimu hapa kaongea kuna kitu kama nakumbuka.
Ndio.
Amesema position ni nafasi. Pale yuko nje ya goli.
Okay.
Ile ya Baka ile ilikuwa ni katikati ya goli. Yani alikuwa yuko pembeni.
Kwa maana hiyo tunazungumzia hapa. Hapa foul ilipotokea. Sahihi?
Hapo sahihi.
Hapa foul ilipotokea. Hakuwa akitizama goli ikiwa mbele ya kifua yake.
Goli. Sasa iko pembeni.
Goli ipo kwa pembeni.
Kwa hiyo kwa nafasi ya kufunga ilikuwa ni ndogo.
Lakini ukija kuangalia hii ya Baka, Sadun
No.
anaelekea, alikuwa akielekea golini hapa.
Goli. Jana alikuwa nafasi nzuri.
Haya, kwa nini hizi tunazitofautisha hapa? Kwa nini tunatofautisha hii red card ile yellow card? Amesema nipe nani? No, mwalimu tupe hii.
Mwalimu
Ile pale ni denying a goal scoring opportunity.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Ni kwamba alikuwa na nafasi ya wazi
ya kufunga.
Tunapozungumzia nafasi ya wazi, tunazungumzia nafasi ya kwani hata ile Kibu kama asingechezewa foul na Dickson Job, si alikuwa anaelekea golini?
ya uwezekano mkubwa sana.
Hapana, alikuwa kwenye engo mbali mbaya sana, mbali na
Iko mbali.
Mwalimu, hebu iweke vizuri kidogo.
pale.
Mimi najua unachotaka kusema, lakini nimesema nahitaji Abdul Hakim aelewe kule nyumbani, au sivyo?
Aelewe kwa sababu yule mchezaji wa Azam alikuwa analitizama goli la Yanga moja kwa moja
Ndio. Aha, kwa hiyo hapa tunaweza tukasema kwamba movement ya huyu jamaa ilikuwa anaelekea moja kwa moja golini, au sivyo?
golini. Sawa.
Kwamba kama Baka asingemzuia Nasor Saadun alikuwa anakwenda, alikuwa anaenda kumface Djigui Diarra.
Alikuwa nafasi ya kufunga goli.
Lakini ukija kwa Kibu, ngoja tu hiyo tumpose na Kibu hapa anapochezewa foul, Kibu hata alikuwa anaelekea kwenye goal line na hakuwa akielekea
Kwa Kibu. Goli.
golini, au sivyo?
No tofauti.
Kwa hiyo hii ndio tofauti kwamba Saadun yeye alikuwa ananyosha moja kwa moja anakwenda kwenye sura ya goli.
Golini.
Kibu yeye alikuwa huu mpira, mwelekeo wa mpira ulikuwa upande wa nani, unaelekea kwenye goal line, sawa, mpaka akate kona ndio angeanza kuelekea golini.
Ndio apate nafasi ya
Kwa hiyo DOGSO tunaielezea vipi mwalimu? Labda tutumie fursa hii kuelezea hiyo kwamba faul hii inahukumiwa kwa kuonyesha kadi ya njano kwa sababu hii, na ile ya nani ya Baka na Saadun ile, labda utupe darasa juu ya hiyo.
Kwa sababu hii hapa ni kwamba moja, direction aliyokuwa anakwenda iko tofauti kabisa na goli.
Ndio.
Mbili, kulikuwa na defenders wengi ambao vile vile angeweza kufanya nini? Kukutana nao.
Okay. Okay.
Sasa kwa hiyo isingekuwa rahisi kufanya nini? Yeye kufanya nini? Kufanikiwa kufunga goli katika eneo lile.
Ukisema defenders wengi wanamaanisha defenders wa timu ya Yanga, kwa maana ya moja huyu hapa, wa pili huyu hapa, Dickson Job wa tatu huyu hapa, wako wanne, sawa, na wote wawili wako kwenye playing distance na Kibu, wawili wako kwa pembeni.
Timu ya Yanga moja. Ndio.
Kwa hiyo bado that clear.
Nafasi ya DOGSO haipo hapo.
Lakini ukija kwa hii ya Baka, mbona hata hapa kuna defenders tunawaona wapo, hata hapa kuna defenders tunawaona wapo.
Hapa hapo.
Unaona?
Unaona tofauti yake?
Aha, tofauti yake ni nini?
Unaona tofauti yake? Tofauti yake kwamba umbali wa yule Kibabage kule na umbali wa Mwamnyeto hapa bado hawana madhara, hawana uwezo wa kumzuia.
Haya, okay, tunamweka kwanza huyu hapa moja, huyu hapa mbili, Boka huyu hapa tatu, alafu Baka huyu hapa nne.
Kwa hiyo nafasi Mwamnyeto
Unaona kabisa kwamba kule namba zetu zilipandiana, au sio?
zilipandiana.
Hapa kuna space kubwa. Kwa hiyo hawa, labda mwalimu nikuachie wewe leo, ngoja leo nataka nikufaidi mwalimu, nimekosa darasa lako muda mrefu. Leo ngoja tupate darasa lako.
Hao wako mbali sana na isingekuwa rahisi kumzuia yule mchezaji wa Azam katika nafasi aliyokuwepo. Pamoja na hiyo, hata mpira tayari ulikishawaacha mabeki wa Yanga.
Ngoja tuangalie.
Si unaona?
Uwezo wa kuzuia alikuwa hawana kabisa.
Aha, sawa, ngoja nirudishe.
Alishawaacha.
Hapakwepo na mtu karibu zaidi na Nasor Saadun Ambaye angeweza kuwahi huo mpira kama yeye asinge dondosha zaidi ya Djigui Diarra, au sivyo? Kwa hiyo hii ndio inayosababisha hii tuite DOGSO, kwamba denying opponent goal scoring opportunity.
Scoring opportunity.
Hii neno opportunity ndiyo inayofunga mjadala wa kusema kwamba ilikuwa ni lazima goli lipatikane. Sio lazima goli lipatikane, ilikuwa nafasi ya goli. Ndio hiyo nafasi, ndio opportunity. Sawa mwalimu?
Sawa sawa.
Ipo sawa hiyo eh? Haya, kuna kitu hapa labda ungependa kuongezea kwa incident hii?
Hapana.
Hamis?
Hapo kwa hapo hapana.
Haya, naomba yes.
Lakini kazi samahani kidogo. Si hapa tuko kwenye njia ya kuelimisha watu.
Ndio.
Hiyo tukio lililofanyika kwa Kibu pale. Si umeona? Mimi kama assistant, ile la Kibu, mimi si assistant.
Kwa Kibu hii hapa. Aha. Hii.
Kwa nafasi yangu mimi kama assistant.
Aha.
Kwa engo ya pembeni ya huku hiyo kushoto au kulia.
Hii. Aha.
Hiyo kushoto kule au kulia.
Aha.
Kama assistant, kama mpira unapigwa kwenda golini, yule Diarra anafanya saving nje ya nguzo ya kule au nje ya nguzo ya huku, yani pembeni kabisa.
Ndio. Ndio. Sijakuelewa.
Saving yote ambayo labda sio nisimame,
Aha.
alafu mwalimu ataelezea vizuri. Mtu yuko offside.
Naomba kamera ikuonyeshe. Tazama kule alafu tupe maelezo.
Lakini akati naangalia picha hii.
Sawa.
Mtu mwalimu, mtu yuko offside position. Kipa yupo golini. Unapigwa mpira golini, kipa anafanya saving nje ya nguzo ya huku au nguzo ya kushoto. Ule mpira anauputa anarudisha ndani. Mtu kama yuko katika nafasi ya kufunga, mwalimu anafunga afungi?
Hebu rudia tena.
Mimi kipa nipo golini. Mpira unapigwa. Hii ndio nguzo. Na nguzo nyingine iko hapa. Kipa anatoka sehemu ambayo alipokuwa anakuja kufanya saving nje ya nguzo hii. Anarudisha mpira ndani. Mtu yuko offside position. Ana uwezo wa kufunga likawa goli au hana uwezo wa kufunga.
Hiyo nadhani tunataka kwenda kwenye nani? Kwenye kuzungumzia offside.
Na ndio maana nimesema hiyo ya Kibu, engo alokaa pembeni na kule, madhara yake na faida yake iko kwenye inafanana fanana na hiyo.
Aha.
Umeelewa?
Bado sijaelewa.
Yaani faida ya kuwa engo ya pembeni na pembeni.
Aha.
Goalkeeper akicheza akiwepo na mchezaji mwingine,
Ndio.
wakati ule mpira umepigwa, yule mchezaji hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, atafunga.
Atafunga.
Lakini kama mpira ule Diarra akacheza na yule alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, hawezi akafunga.
Kwa sababu
Ah. Sawa. Na kuna mfano nataka kuleta, lakini pale hapakuwepo na mfano, hapakuwepo na mchezaji offside. Goli la kujifunga la Kijiri dhidi ya Simba versus Yanga. Kamara alivyoenda kufanya save free kick iliyopigwa na Chama, mpira ulikuwa unatoka nje, au sivyo?
Na Chama.
Lakini pale hapakuwepo na hakuna mfano wa offside pale.
Alikuwa Maxi. Alikuwa Max.
Max hakuwa offside.
Ndio akachukua ile akapiga hivi ndani.
Max si aliupiga mpira, lakini kwani alikuwa offside?
Hivi ndani.
Hakuwa offside. Hakuwa offside position. Okay. Kwa hiyo haya, naomba tuje tuangalie. Mimi mchokozi na napenda sana kuchokoza. Clip ya kwanza kabisa tulitizama Prison, I mean Pamba dhidi ya Prison, mchezaji wa Prison. Kuna incident kama hii ilitokea.
Sawa? Lakini kule beki alikuwa anatizama upande wa golini kwake. Hapa Shomari Kapombe anamgeukia Mudathir Yahya. Hii tunaihukumu vipi? Careless, reckless, excessive force. Mwalimu Mteza? Yeah. Hii tunaihukumu vipi?
Careless.
Ha?
Careless.
Hii careless. Haya. Hii iko wapi? Hii hapa. Careless, reckless, excessive force.
Reckless.
Zote zi reckless. Na zote zilistahili kuwa penalty. Right? Mwalimu. Leo mimi nimeipasha show ya miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, muda unatutupa mkono. Siku ya Jumapili tarehe 20 saa 1 jioni, haya matukio tutakuwa nayo hapa. Na nikwambie tu, nataka niwaletee tofauti iliyopo kati ya waamuzi wetu wanavyochezesha mechi za dabi na wageni waliokuja kuchezesha mechi za dabi. Nikusisitize tu kabla ya sijawaaga, usipende kuikosa show ya miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho. Kuna vitu maalum tumewaandalia kwenye hiyo show. So kwa leo nichukue fursa hii kukushukuru sana Mwalimu Hemed Mteza, Hamisi Pondamali,
Nashukuru.
Asante sana.
shukran sana. Na niseme tu hadi Jumapili, naomba uendelee kuburudika na vipindi mbalimbali ndani ya Azam TV, burudani kwa wote. Alamsiki na usiku mwema.